Hii ni Didas TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Gani ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Didas TV, jina langu ni Hamisi Hassan bin Tigo nikiwa hapa Iowa Des Moines pamoja na ndugu yangu Didas Das Jona Waue kutokea pande za Buffalo, New York. Salama upo bro?
Salama, inakuaje brother?
Na mambo ni fresh, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi nyingine tena. So
Kwa kweli, kwa kweli.
yeah, section nyingine tena, napenda leo tuzungumzie kuhusiana na collaboration au nyimbo mpya ya Belami ambaye amemshirikisha Achillian, msanii wa kule Congo East kule ya Congo, anaitwa Belami. Wote ni wasanii wa Uvira.
Anatokea pale Uvira pale.
Yeah, Pamela.
Mm.
Sasa kwa kuanzia napenda nianzie hapa, okay?
Yeah,
Ili swala la utambulisho wa miziki ya kwenye unatokea au miziki ya nchi, miziki ya mikoa, nianzie hapa. Unajua kule Congo pale Uvira, mziki wa pale wanauita Uva Flavor.
yeah.
Yaani Kongo wana yani ni wanajipakuliaga wenyewe.
Yeah.
Ukienda Baraka kuna Baraka Flavor.
Baraka flavor, yeah.
Ukienda Mkambi Nyarugusu kule kuna Ebembe to the World.
Mhm.
Ukija huku Marekani kuna Afro Eat Flavor.
Yeah.
Hao wote ni tuseme ni jamii yetu ya kibembe kibembe ya kule ku East. Lakini kila watu wana ladha yao. Wa Uvira pale kwao, tarafa la Uvira ni Uva Flavor. Kule Fizi na Misisi kuna Misisi Flavor.
Na Kazale Fizi flavor ipo hadi huko ya.
Kwa hiyo ni ma flavor flavor. Na mziki ambao umetu inspire kule kwetu Kongo ku East ni mziki wa Kitanzania. Ndio maana maudhui mengi ukiangalia miziki mingi tunakuwa inspired na miziki ya Tanzania.
Yes.
Hilo hauwezi ukapingana nalo.
Ndio ndio. Yeah.
Na ikumbukwe nchi yetu ya Kongo ina lugha za taifa nne. Sasa moja kati ya lugha kwenye hizo nne za taifa ni Kiswahili. Kiswahili mara nyingi kinaongelewa ku East, ndo huko Magoma, Mabukavu, manini.
Mm.
Sasa kule ku East miziki mingi, ili tuelewe lugha vizuri, huwa tunatumia nyimbo za Kiswahili na wenyewe wako wakinge kwenye nyimbo za Kiswahili ni wa Tanzania.
Ndio ndio.
Kwa mimi naona hata kule kwetu Nyarugusu, Uvira, Baraka, Misisi, Mboko, wale wasanii wengi huwa wanatazama Tanzania, ndo wako inspired.
Tanzania. Yeah.
Hiyo ni point nilikuwa penda nizungumzie aina ya muziki ya wasanii wetu ambao wanafanya. Twende sasa kwenye nyimbo ya Belami Muka pamoja na Achillian. Bwana Belami hapoi bro.
Wa moto sana yani.
Ni wa moto sana. Yeye na management yake wanajua kitu gani wanafanya.
Yeah.
Wanajua kitu gani wanafanya. Kwa sababu gani nasema hivi? Nyimbo kwanza ni back to back.
Ndio ndio. Okay.
Anabadilika sana, okay? Anajua huu muda nipige zangu mkonga, wa mama wanahitaji mikonga ya kwenye sombe. Anawapiga yao wa mama hao na wengine wa wazalendo kwenye lugha ya Kibembe. Anawapiga. Tunamalizana na nyewe mama, tunamalizana na nyewe wazalendo wa Bondo. Tuingie sasa mjini kule kwenye wajanja wajanja. Ndo hizi ngoma kama hizi. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajua anachokifanya. Anabadilika badilika. Kuna muda anapiga nyimbo za asili, kuna muda anapiga hizi over flavor kabisa yenyewe ya kule kwao Uvira. Kwa hiyo ni msanii ambaye anajua kitu gani anafanya, anajua huu ni muda sahihi wa kutoa ngoma ya kitaifa na ya kimataifa, anabadilika. Yaani anafanya maandalizi na inaonekana anajituma sana. Na management yake, sijui management yake ni obviously management yake itakuwa huku Marekani kwa sababu kuna ka sound na Didas TV inaonekana ni management ambayo iko huku Marekani kwa sababu mwanzo wa video inaonyesha logo ya Didas.
Yeah. Yeah.
Inaonekana kama wewe ndo manager wake. Na kama wewe ndo manager wake nikupe credit.
Na Belami anafanya kazi chini ya Didas TV.
Yeah, niseme ongera sana brother, unapambana sana, unapambania msanii wako. Ndio masuala ambayo tunahitaji. Mjitolee, mkipenda kusupport wasanii mjitolee. Sio eti mguu moja ndani, mguu moja nje.
Unapata faida ya nini unaita vile? Wewe ukujua kama kuna kwa faida aiza kuna faida. Ukijitolea fanya kazi, hapana eti kuangalia, toa pesa kazi zifanyike. Sasa kwenye hii video ya Pamela, ai nyimbo ya Pamela ambayo ni ya Belami na Achillian, wasanii wote wakubwa sana sasa hivi pale Uvira.
Yeah. Yeah.
Yaani ukizungumzia top 5 au top 10, hao jamaa hautawa waacha kwenye list ya wasanii bora wa pale Uvira. Kwa hiyo hii ni nyimbo kali sana, video kali ambayo iko directed na director John Alerte, sijui ni wa Uvira, sijui ni wa Burundi, kwa sababu pale Uvira na Burundi ni karibu.
Director anatokea Burundi.
Ni Uvira, I mean Burundi.
Ni director wa Burundi bwana.
Yeah, amefanya kazi kubwa sana. Ewa, ukisikia uwekezaji kwenye video, ukisikia movie, ukisikia kujituma ndo huko sasa. Bra, hii video iko na quality kali, inaonekana kuna pesa nyingi zimeenda sana. Location, mavazi, wingi wa watu, scene, matumizi ya magari, quality ya video, unaona watu wako serious, watu wanafanya kazi kwa serious. Kwa hiyo tusapoti vipaji, tusapoti vipaji. Sasa Didas, kwenye hii nyimbo Belami na ndugu Achillian wameshirikiana kuonesha malalamiko yao kwa Pamela.
Yeah.
Pamela amezingua, ni nyimbo inaonesha usaliti
Pamela ni mtoto wa kike fulani ambaye mwamba amezama kwenye penzi, lakini Pamela mguu mmoja nje, mguu mmoja ndani.
mmoja ndani. Yeah.
Yeah.
So Pamela amezingua, Belami anamwimbia Pamela alijitolea, alimvalide. Unajua jamaa wanatumikisha lugha zote ili muelewe.
Yaani wanatumia lugha zote twende mjini tu.
Alimvalide alafu akamkite, unajua hizo vina. Alimvalide, yani alimpa thamani, alafu ile thamani yake jamaa anakia, jamaa Pamela anamkite, anamuondoka, anamkimbia, anamwacha kwenye matala.
Yeah. Okay.
Kivipi? Tumeshafanya mambo mengi na kupenda, nikaonesha thamani yako, nikakulove, nikaprovide, nikatoa huduma kama mwanaume kwa mwanamke, lakini unakuja kunikiite from nowhere. Niambie sasa sababu za kunifanya wewe uniondoke hivi. Kwa hiyo Pamela ni kama movie fulani, yani unaona hauhitaji kuambiwa maana ya nyimbo kwa sababu video inajionesha. Alafu Belami anajikaza sana kwenye kuact, unaonaga ni mzuri kwa kuact. Ana act pale, nilikuvalide unaniondoka, yes, ile unajua mambo ya video.
Yeah.
Kwa hiyo Belami anajikaza sana brother, mna pesa nyingi zimeenda brother. Naona mavazi bro, hawezi ukatofautisha hii video na video za wasanii wa Tanzania au za huko Marekani. Ni uwekezaji mkubwa sana, hela zimedondoka. Kwa hiyo Achillian verse ya pili pale, naye akakuja kuongelea masikitiko yake kwa yote ambayo ametokea
Ile eti ana mwili wa mahaba wa mapenzi umeisha nini mambo kama hayo.
Ewan. Alafu anasema kwa yote ambayo umenifanyia sasa umeamua kuondoka, only God can judge. Mungu mwenyewe ndo ataamua, Mungu mwenyewe ndo atahukumu. Nilikufanyia mengi mazuri, lakini ndo unakuja kunifanyia hiki. Yaani usaliti. Jamaa Pamela amefanya usaliti. Kwa hiyo wanasikitika, wanashangaa, bwana unaendaje wakati nilijitolea kama mpenzi wako kufanya kitu chochote ambacho utahitaji. Kivipi unaniondoka? Kwa hiyo only God can judge. Bro, hawa wasanii wana vipaji bro. Yeah, ukisikia vipaji ndo hivi. Na ukisikia uwekezaji Didas ndo huu sasa.
Yeah.
Video kali, nyimbo kali, melody kali, ni nyimbo ambayo itafanya vizuri sana kwa sababu inahusisha magwiji, aidha wakali wawili wa muziki wa Buja, I mean wa Uva Flavor kutokea pande za Uvira. So natumai huu muziki utafanya vizuri sana. Nyimbo ya Pamela ya Belami Muka featuring Achillian, wasanii hawa kutokea kule Uvira. Ya hiyo ndo mtazamo wangu, aidha maoni yangu kuhusiana na hii video.
Yeah.
Ni video kali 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 kali, yani hela zimedondoka hapa inavyoonekana.
Yeah.
Ndio bwana Didas, kwako.
Yeah. Yes. Kuna siku ambayo nilisemaga kwamba Uimbaji wa tulikuwa tunaongeleaga nyimbo ya Gaspar, tukasema uimbaji wa kuimba Kiswahili afu uingize Kibembe unakuwa una unyama fulani hivi, yani una sound poa sana.
Naam. Ya. Naam.
Yes, na ukisikiliza hii ngoma ya Pamela na uimbaji ambao wameutumia ndani, licha Kiswahili chao yes hakikai kama ya kibongo flavor kiivo, lakini tunaelewa ni Kiswahili ambacho kinachangana na maneno ya Kifaransa, lakini ule uimbaji wa kuimba Kiswahili alafu uweke kibembe fulani, yani ni mziki fulani ambao uko najitenga alafu unakuvutia kwa kusema kwamba ama jamaa wakizingatia engo hii, watu wanaweza wakajitengenezea aina yao ya mziki wao wa kipekee ambao maybe unaweza kukaja kusumbua hapo baadaye, kwa sababu ni mziki ambao kila mtu anaweza akaucheza, akavibe, akauimba.
Naam. Naam.
Yaani mziki wa kuchanga Kiswahili Kibembe, hata wasanii wengine tofauti na Belami. Ukiona sehemu ambao msanii katoa ngoma kaimba Kiswahili alafu mna kibembe fulani hivi, hiyo ngoma inakuwa na mvuto wa kipekee sana. So kuhusiana na video, video ni kali, video ni nzuri kama ulivyosema. Nadhani ushaongea vitu vingi kuhusiana na video. Yes, Pamela ndo anaimbiwa imbiwa.
Naam.
Na sasa hivi ukiangalia Uvira, Pamela ndo habari ya mjini. Uvira Pamela inasumbua sana sana.
Habari ya mzee.
Ukimwongelea Achillian, Achillian ni msanii ambaye anafanya vizuri pale Uvira. Kwa pale Uvira kuna wasanii baadhi ambao wanahiti sana. Kuna huyo Achillian, kuna huyo Belami, kuna Mr. Gave na wengine kibao ambao wanafanya fanya vizuri pale. Lakini hii kolabo aliyofanya Achillian Belami sasa hivi imetikisa, imetikisa, imetikisa. Na sio tu eti ni porojo, hata ukiangalia sasa hivi video inaenda vizuri, iko na siku moja lakini ina zaidi ya viewers 7,000. Kwa hiyo ni mapokezi mazuri ambao mashabiki wameipokea na ni kitu ambacho sio rahisi. Ukiangalia kwa mziki wa pale Uvira, sio mziki ambao unasikika sana au umeenda sana, hapana. Ni ukiangalia namba zao ni namba ambazo zinaenda taratibu sana, sio wasanii ambao eti wanafanya makubwa upande wa namba, hapana. Lakini ukiona kama hii ngoma ambayo ilivyopokelewa kwa namba ni namba za kumpa kwanza Belami hongera pamoja na Achillian, ni kazi ambao wanatakiwa wajivunie kwa sababu mapokezi yake sio ya kitoto, ni mapokezi makubwa na ni mapokezi kabisa wanatakiwa wajivunie sana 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 kufanya kazi. Na hivi ndio inavyotakia, wasanii wanatakiwa waende na time. Wasanii wanatakiwa wafanye kazi kwa target, waangalie kwa muda huu inatakiwa nifanye hivi, kwa muda huu inatakiwa nifanye hivi. Hiyo ndio inakukuza wewe msanii. Kuna kipindi pia hapo nyuma niliongea kuhusiana na uwekezaji wa video, hata nikaongelea industry yetu ya hapa Marekani, Afro East Flavor, kwamba wasanii wajitahidi sana kuwekeza kwenye video. Naweza nikaongea kwa kifupi kuhusiana na hii ngoma ya Pamela, ngoma kali. So, ila ningeomba upitie pitie baadhi ya comment, tusiwe tunaongea ongea waseme oh, mnasifia tu kusifia tu. Tuangalie comment nazo zinasemaje upande wa mashabiki. Je, mashabiki wameupokea kwa kiasi hichi kama tunavyosema au pia wameona ni miayusho tu?
Ya, kabla sijaenda kwenye comment section nimalizie kuhusiana na hiki.
Yeah.
Hii ni nyimbo kali, okay? Napenda management ya huyu msanii Belami, management yake na yeye binafsi wafanye promotion ya hii ngoma, wahakikishe wanatengeneza mazingira ya kutembelea TV au radio za pale Uvira, TV za pale Burundi, na kama nafasi itapatikana wavuke bro, waende mpaka Tanzania, kwa sababu kule kwetu sisi na Tanzania tunakuwaga ni kitu kimoja. Wavuke waende kutambulisha hii nyimbo. Hii ni nyimbo kali sana. Pia kwenye hii nyimbo kama nilivyosema, promotion inahitajika sana. Nilisema kuhusiana na mabadiliko ya Belami. Ukiangalia nyimbo zingine zote, wao wanavaa manguo makubwa kama manguo ya kuchakachaka, sijui kama ndo nakwambia wali ya kama ndo walisi kwa asili ya Kibembe ndo kuvaa manguo ambayo yanachakaa, manguo ya ovyo ovyo.
Kwa zile nyimbo za asili eh?
Ina maana Wabembe ni watu wa ovyo ovyo. Anyway, Unaona kisa amebadilika, unaona muonekano wake, inaonekana wa jamaa wanatengeneza muonekano wao uwe wa kistar, wanaenda gym. Kwa hiyo msanii pia ni muonekano. Unaona, nimependa sana the way wanajitengeneza mazingira ya ustar. Wanaenda gym, muonekano mzuri, mavazi. Bro, hii ni video kali. Sasa kama unavyosema tusionekane tunasifia sana, twende kwenye section ya comment, tupitie pitie baadhi ya comments kwenye nyimbo ya Achillian na Belami, yani Belami amemshirikisha.
Yeah. Nitapitia baadhi hapo kwa haraka haraka ndio.
Yeah. Mishake Mbako anasema nice job. Alafu Mfaume anasema Belami amemkanyaga Achillian kuanzia kupendeza hadi kuimba. Like za Belami ziwekeni hapa. Alafu Sadi Jurukara anasema kama wakubali Belami na Achillian gisi mimi ninavyo wakubali, usipite bila kugonga like. Alafu Biaombe anasema wakusema waseme na enjoy zangu Pamela kutokea Tanzania, hata hapa tunawafata 100 kwa 100. Hii Pamela kweli komesha. Sadi Brown tena narudi hapa. Alafu kuna Venus anasema Pamela wimbo wa dunia, la chanson historique d'Uvira, njoo hii sasa. Okay. Kuna Didas anasema let's go hit song Pamela validé par l'artiste comédien. Like zangu nilikuwa nasubiri sana kweli. Belami na Achillian munipe like zangu nifurahi. Huyu ni Lucien. Alafu Pak anaitwa Pakabala anasema usichunge bakusumudie wai uone.
Yeah.
Wakongomani ni wengi huko.
Ya Wakongomani wamefurika wengi kwenye comment.
Wamefurika.
Yeah.
Kiukweli Belami Muka umesema mapema nyimbo itafika na imefika sana tena sana. Pamela kwa sasa haina mpinzani Uvira na Kivu mzima. Ongera kwa nyimbo bora hii, ongera kwa Achillian, Bukavu inafika sana. Yaani hii ngoma imepenya imefika mpaka Bukavu. From Canada anasema gonga like hapo, anaitwa Dogo Ezra. Fernandinho anasema nimekubali kazi, Mungu azidi kuwabariki mastaa wetu wa Uva. Sikutegemea kitu kikubwa kama hichi. Huyu anaitwa TFSY. Kwa hiyo ni mafuriko, watu wengi wanasikia hii video kama ninavyoendelea kuangalia hapa.
So, kwa hiyo ya kama ulivyosema, ukipitia pitia upande wa comment nyingi zinasifia ngoma, ngoma kali, uwekezaji, ubora wa ngoma imepokelewa vizuri na mashabiki.
Hatuwezi Ya cha mwisho mwisho tusapoti mziki mzuri. Hongera sana kwa Belami, hongera sana kwa Achillian, wamefanya kitu kikubwa sana. Jina langu ni Amisi Hassan bin Tigo, nikiwa na mwenzangu Didas kutoka kule Buffalo, New York. Supportini mziki mzuri, supportini Didas TV. Weka comment yako kuhusiana na ambacho tuliongelea kuhusiana na video ya Belami featuring Achillian Pamela. Uende YouTube ukautazame uenjoy mziki mzuri.